Ifahamu nguvu ya kitunguu pori katika tiba ya uzazi kwa wanawake. Kwa hisani kubwa ya Dr. Riziki Mkali Malela. Mimi naitwa Ananias Edgar. Awali ya yote, Dr. Riziki Mkali Malela anapenda tangulize shukrani zake za dhati kabisa kwa wafuatiliaji wa masomo haya muhimu, lakini pia awapongeze wafuatiliaji wote wa masomo haya kwa njia ya group lake la WhatsApp. Mungu awatangulie katika masomo yenu mpate kuwa walimu mahiri wa vizazi vyetu vya sasa na vya baadaye. Kwani duniani tunapita na kamwe tusiwe wachoyo. Amen. Leo Dr. Riziki Mkali Malela atapenda kuzungumzia nguvu ya ajabu ya kitunguu pori katika uzazi kwa kina mama. Na sababu ya kuzungumzia maajabu ya kitunguu hiki na nguvu zake katika tiba ya uzazi ni baada ya kupokea simu nyingi kutoka kwa kina mama wakiomba kufahamu njia au mti unaohusika na masuala ya uzazi. Hebu kwanza turejee maandiko matakatifu ya Biblia. Biblia inasema, Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi, na kuitiisha, mkawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mwanzo 1 mstari wa 28. Sasa basi hebu fikiria, kama Mwenyezi Mungu kaamrisha tuzaliane na kuijaza dunia, iweje turudishe lawama kwake pindi tukosapo watoto na kusema ni mipango ya Mungu? Hapana. Mipango mingine sio ya Mungu, ni mipango ya mashetani. Dr. Riziki anasema anamaanisha kwamba wachawi na wazungu ambao kampeni yao ni kupunguza watu katika dunia hii kwa maradhi na vikwazo vinavyopelekea kutozaliana ili tuijaze dunia kama ilivyoandikwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Hivi unajua sababu ya kutuletea vidonge vya uzazi wa mpango? Lengo si kuzaa kwa mpango kama tunavyodhani, bali mpango wao ni kuua kizazi, anasema Dr. Riziki Mkali Malela, anayepatikana kwa namba za simu zifuatazo. Anza na alama kujumlisha 255 716 75 73 73 au anza na alama kujumlisha 255 766 04 00 56. Sasa basi tuendelee. Hebu chunguza wanawake wengi wanaotumia uzazi wa mpango au vijiti inapofika wakati wa kujifungua. Hupata shida sana na wakati mwingine hukumbwa na tatizo la mimba kuharibika. Je, ulishajiuliza ni kwa nini yote haya? Ukitaka kujua sababu zaidi wewe jiunge na group la WhatsApp la Dr. Riziki tu kwa gharama ya shilingi 5,000. Na kwa kila wiki utapata kufahamu mengi zaidi kuhusu ndoto za wazungu katika kuiteka dunia na kwa kutumaliza Waafrika bila kujua. Dr. Riziki anasema, kama ulishatumia vidonge vya uzazi wa mpango au kijiti na ukawa unahitaji wa kuzaa katika kipindi fulani na ikishindikana usitafute mchawi. Hilo ni tatizo la sumu za vidonge au kijiti cha uzazi wa mpango zilizorundikana katika kizazi chako kwa muda mrefu na kusababisha mimba kutoka mara kwa mara. Lakini pia hedhi yako kupata zaidi ya mara moja kwa mwezi. Lakini pia sumu hizo hupelekea kubadilika badilika kwa homoni zako. Ili kusafisha sumu hizo tumia kitunguu pori tu kusafisha kizazi chako, kwisha habari yake. Kuimarisha homoni zako na kupevusha yai la uzazi. Cha kufanya, chimba kitunguu pori kwa mfumo wa kuomba malaika wa mmea huo, kisha katakata vipande. Weka maji ujazo wa lita 3 katika chungu chako, chemsha mpaka yabaki ujazo wa lita 1 tu. Subiri ipoe kwa muda wa dakika 10. Tumbukiza na matone mawili au matatu ya mafuta ya mzaituni, kisha kunywa ujazo wa kikombe cha kahawa asubuhi na jioni, mpaka utakapomaliza lita hiyo ya dawa.
Ila tu kipindi chote utumiapo dawa hiyo kuwa mvumilivu na mambo yafuatayo. Moja, utatokwa na uchafu wa manjano au rangi nyeusi kipindi chote cha matumizi ya dawa yako. Utapatwa na maumivu ya kawaida chini ya kitovu. Namba tatu, siri yangu. Baada ya kumaliza lita 1 ya hiyo dawa, hakika hutochukua miezi 3 bila kushika ujauzito mpaka kutimiza miezi 9. Kwa kuwa tayari sumu itakuwa imekuondoka. Hayo ndiyo maajabu ya kitunguu pori shehe. China wenzetu walishashtukia mchezo wa wazungu muda mrefu sana. Na ndio maana mpaka leo wanatetemesha dunia kwa wingi walionao, lakini kwa Afrika wazungu walitugeuza kwa bara la majaribio kwa kila wanachokibuni, na sisi tunakubali bila kuhoji. Lakini pia si wote wenye matatizo ya kutoshika ujauzito ni kwa sababu ya kutumia uzazi wa mpango, la. Wapo ambao hushindwa kushika ujauzito kwa matatizo ya kishirikina. Hivyo basi, kama una tatizo la kutoshika ujauzito na hukuwahi kutumia uzazi wa mpango, elewa ya kwamba una vifungo vya shirki za wanadamu wasio na hofu ya Mungu. Dr. Riziki anakuambia kubali kataa, uchawi upo, labda tu uwe mgumu kuelewa. Anyways, kama una matatizo yatokanayo na sababu hii, nenda makanisani au msikitini ukaombewe, au fika kwa madaktari wa Kiafrika. Ukafanye check up mapema kabla umri haujakuacha. Asante studio. Lakini pia Dr. Riziki anataka kuongezea hapa kuwa mganga wa Kiafrika hayupo kwa ajili ya maradhi ya kishirikina pekee. Hata kama una tatizo la UTI sugu au malaria au utapia mlo uliopitiliza bwana we. Ukimwona daktari mwenye utabiri na maono ya ukweli utapona, hakuna haja kujaza kemikali katika mwili wako ambazo zinakupunguzia hata siku za kuishi hapa duniani. Tatizo Mwafrika akisikia mganga wa Kiafrika tu anawaza ushirikina. Lo, Dr. Riziki anasema ama kweli tumetekwa tukatekeka. Shida inakuja kwenye imani tu, na jambo lolote kufanikiwa ni mtihani sana kama huna imani brother. Waafrika tunakumbushwa kuwa nyumbani kumekucha. Amka na Dr. Riziki katika tiba zetu asilia. Kutumia miti asilia ya Kiafrika urefusha maisha yako bila makemikali kemikali, kwani kuna maajabu mengi katika mimea na Mungu Afrika ametupendelea kwa kweli kwa wingi wa mimea tulionayo. Tuitumie kwa dhati hasa huu mmea wa kitunguu pori katika matibabu ya magonjwa ya uzazi. Mwisho kabisa na kwa umuhimu. Ukitaka kufahamu zaidi masomo haya kutoka kwa Dr. Riziki Mkali Malela, jiunge tu kwenye kundi lake la WhatsApp ufaidi masomo haya. Au mpigie tu Dr. Riziki mwenyewe kwa namba zake. Anza na alama kujumlisha 255 716 75 73 73 au anza na alama kujumlisha 255 766 04 00 56. Mwandaaji ni Dr. Riziki Mkali Malela, mimi naitwa Ananias Edgar.